Mimi ndio niliunda ile chama inaitwa Kenya Moja, ikakuja ikakuwa Linda Mwananchi, na nikamwambia hawa vijana hata kama hawapendi William Ruto, hawapendi Wamunyoro. Sasa huwezi toka kwa William Ruto ati unaenda kwa Wamunyoro. Hapa tutakwambia bwana, kichwa yako sio timamu. Sawa sawa. Kama unatoa William, weka mtu ambaye anakaa mzuri, hata watu wa William watakubali, si ndio? Lakini utoe William uweke Wamunyoro, utabaki peke yako hapa, utabaki peke. Niko na akili sina, nikosoe nisikosoe? Sasa ile makosoa nasema ni kwamba Sifuna, usiende huku, angalia barabara. Hata wewe unaweza kuwa rais wa taifa na watu wataunga mkono wewe, lakini kwenda kwa Wamunyoro hapana. Sawa sawa, mnasema tawe, si ndio? Tunasema tawe. Kama umeshinda, hata Caleb anaweza kuwa rais wa Kenya, si ndio hiyo? Lakini tusirudi kwa wale watu ambao wametuletea ukabila ya kupigana, na hakuna mtu ako tayari. Saboti nimekaa na kabila zote, najua kuishi na kabila. We cannot have a tribal kingpin as a president. Hiyo haiwezekani. Rais Kenya lazima ukuwe mtu na timamu, auongee ukabila. Kabila yako inaweza kusupport. Si lazima useme mimi ni kabila fulani. Watakupia pigia kura bila kutaja kabila. Lakini kila asubuhi kabila, kila asubuhi kabila, utapiganisha Wakenya bwana. Na tuko hapa kukubombeleza, ati nikiongea hivi wananiita mole. Nilianza kupinga serikali kabla hujazaliwa wewe mkabila bwana. Nilipinga serikali kama unakula ndani ya serikali, alafu nakuja kuniita mimi. Wanarudi hapa wanaanza kugawa watu kwa ukabila. Mwache hiyo tabia. Uzia watu sera, wachana na ukabila. Ukabila peleka kwa nyumba yako, kwa bibi yako na mama yako. Lakini watu wa Saboti hawana ukabila. Sawa sawa. Wakati unakuja kupeana basari hapa, mmesikia tukiongea mambo ya ukabila, mambo ya mashule, kila shule yote inaenda bila ukabila. Sawa sawa. Sasa ile kazi Caleb amefanya Saboti, msiwache iende hasara. Hata mimi nilikuwa tayari kwenda kuwa gavana wa Trans Nzoia Na nikakaa chini, wazazi wakuja wakaniambia, Caleb, ukitoka Saboti hii basari unapeana itapotea.
2032.
Si mliniambia? Mkasema basari itapotea ukienda. Na mimi nikasema kwa sababu mimi ni mtu nimelelewa kwa shida. Baba yangu alikufa kabla sijazaliwa. Mama akatoweka nikiwa miezi 6. Sasa mtu akikuja kuniambia watoto wataumia kwa sababu ya basari, ninasikia niko na hiyo roho. Ndio maana nikarudi Saboti ili niendelee kuokoa hawa watu wa basari. Sawa sawa. Nilifanya vizuri. Na nisikuwe mmeniambia nikuje Saboti alafu baadaye mniangushe. Si mliniambia nirudi? Hivyo mliniambia nirudi. Na mimi naomba nikirudi miaka 5 nitakuwa nimechapa meko 3. Ugali inaiva kwa meko 3. Hii ugali itakuwa imeiva. Baada ya hizo meko 3, watu wa Saboti muniruhusu niende kule juu nilete bendera ya Kenya. Sawa sawa. Baada ya 3 muniruhusu.